Nyaribo, wadhani kwa nini wakili Havi aliweza kujiondoa kwenye uchaguzi huu na alikuwa anaonekana yeye yuko mstari wa mbele kabisa dhidi ya Gichuhi na Mwamu?
Wakili Havi hakujiondoa ilhali sheria ilimzuia kwenda kupigania, kwa sababu kuna ile sheria inasema kwamba lazima uwe umehitimu miaka 15. Amebakisha miezi michache tu aweze kufika pale ile miaka, lakini kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tayari yamezungumziwa na koti. Babu, unajua yeye alikuwa ameheshimika, yeye alikuwa ameingia sana kati ya vijana, mawakili wengi wamemtambua, lakini hangeweza kuendelea kwa sababu ya sheria. Na unaona kwamba aliweka kesi kotini, High Court ikatupilia mbali, tena aliweza kuingia Court of Appeal, Court of Appeal ikatupilia mbali. Hakuna, siwezi sema ana makosa yoyote yale, lakini ni sheria ambayo ilifuata mkondo wake na masuala yote ambayo yalikuwa yameibuka pale kwa huo kukatazwa yalijadiliwa na High Court na vile vile yakajadiliwa na Court of Appeal. Tunapozungumzia hili babu, nilikuwa nataka kusema kwamba unajua siku hizi wale mawakili ambao wanakuja ili tuweze kuwapigia kura wamebadilika ukifananisha na zamani. Unaona, huyu ni Bwana Nelson Havi alikuwa anataka kuwa wakili. Unaona, na aliamini kuwa kiongozi wa mawakili, lakini alikuwa bado amebakisha siku zake ndio aweze kuhitimu katika sheria.
Kwa kiongozi, naam.
Sasa utaona kwamba kuna vijana wengi ambao wanataka kuja kuongoza mawakili wa Law Society of Kenya. Ujue ya kwamba kwa Law Society kuna wale ambao wako wazee zaidi na iko wengine wako vijana zaidi. Sio vijana kwa umri tu, lakini vijana vile vile kwa kuingia kwa practice. Kwa hivyo madhumuni ya Law Society na sheria ni kujumulisha hawa wote, ndio wale wachanga sana wakiwa na wale wazee, wote wawe wanafanya kazi.
Walio wazee wawe kufanya kazi pamoja.
Ndio.
Naam. Wakili, tutaendelea kuzungumza hayo na mengineyo mengi wakati tukipata mapumziko.